Muhimu sana katika kuleta maendeleo ya taifa lolote duniani. Hapa kwetu Tanzania, kwa mujibu ya sensa ya mwaka 2012, inasema kwamba katika kila idadi ya watu 10 wa Tanzania, basi watu 4 ni vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35. Hivyo basi kwa takwimu hizo, nchi yetu inakadiriwa kuwa na vijana wapatao milioni 21. Hawa ni 15 mpaka 35. Lakini tukitizamana hapa, kuna vijana wenye miaka 50 lakini bado ni vijana, ukiacha sisi ambao tumeshavuka huko. Kwa hiyo idadi ya vijana inakuwa kubwa zaidi ukiingiza na hao wa miaka mingine. Kwa niseme tu kwamba kwa maana hiyo vijana ndiyo nguvu kazi kubwa yenye umuhimu wa kipekee katika taifa lolote katika kuleta maendeleo. Lakini niseme pia kwamba vijana ndio watu wenye ubunifu na wanaobeba maono na matarajio ya taifa wakati wote. Lakini pia vijana ndio waliotoa mchango kama inavyosemwa hapa katika kukomboa nchi zetu. Vijana walitoa mchango mkubwa sana. Hivyo basi uhai, usalama na maendeleo na ustawi wa taifa lolote unategemea sana vijana. Sasa hayo ni kwa upande vijana hawa wakiwa wamelelewa vizuri, wamewekwa vizuri, wamefunzwa itikadi na sera na mambo yote ya nchi yao. Lakini vijana wakiyakosa hayo na kwa idadi hiyo, fikirieni hiyo nchi itakuwa na vijana wa aina gani na nchi inakwendaje? Lakini wakiwa wamewekwa vizuri, ndio haya tunayoyaona Tanzania. Kwa hiyo nichukue fursa hii kupongeza walezi wote tuliolea vijana katika miaka yote mpaka leo hapa tulipofikia. Lakini niwatie moyo walezi wa sasa hivi tunaoendelea kulea vijana. Tusimame na vijana, tuwachunge, tuwalee katika maadili ya Kitanzania, wajue utaifa wao, wajue nini kinatakiwa kwenye nchi yao, wajue kwamba taifa linawategemea wao, ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Sisi wazee tunapoachia nafasi kuachia vijana waendelee. Lakini pamoja na hayo, natambua kwamba vijana mna changamoto kadhaa zinazowakabili. Na changamoto ya kwanza inayowakabili, ukimuuliza kijana yoyote ambaye hana ajira, atakwambia changamoto ya kwanza ni ajira. Kwa hiyo hilo tunalitambua. Na tunatambua kwamba ukosefu wa ajira, upungufu wa ajira ni changamoto ya dunia nzima. Na kila mabadiliko duniani yanapotokea, tatizo hili linazidi kuwa kubwa zaidi. Tumekumbwa na balaa la COVID. Viwanda vingi vilifungwa, mashirika mengi yalipunguza watu. Tukaenda namna hiyo. Kwa maana hiyo, wengi waliopunguzwa huko ni vijana dunia nzima. Na hivyo basi vijana kwa kiasi kikubwa hawana ajira huko nje, hata hapa kwetu. Na pengine tukipitia takwimu za unemployment, ukosefu wa ajira duniani, Tanzania tunaweza tukajikuta kwenye nafasi nzuri tu, nafasi kubwa, tukawa tumezidiwa na wengi pale chini. Lakini niseme kwamba tunapolitambua hilo, taifa lenu linajitahidi sana, serikali yenu inajitahidi sana kutengeneza ajira kupitia nyanja tofauti. Amezisema hapa naibu katibu mkuu Katibu mkuu Umoja wa Vijana wa CCM kwamba kuna ajira ndani ya serikali, kuna ajira ndani ya vikosi vya ulinzi, kuna ajira ndani ya mashirika ya serikali kupitia miradi kadhaa ambayo serikali inakuja nayo na kuajiri vijana. Lakini nataka niwaambie kwamba ndani ya miezi 9 ya awamu ya 6, takwimu za ajira kwa ujumla wake zinapaa kufikia 14,000. Kwa maana hiyo, serikali yenu tunajua tatizo la ajira Na tutajitahidi kutengeneza fursa mbalimbali ili vijana wapate ajira. Na ajira nilizozisema hapa ni zile ambazo tumeziona kwenye mashirika, kwenye miradi, kwenye serikali, kwenye vyombo vya ulinzi. Lakini kuna ajira nyingi ambazo vijana wanatumia fursa zinazoonekana na wakaweza kujiajiri wenyewe na kuajiri wenzao, swala ambalo tunalifanyia kazi, na baadaye mbele tutakuja kutoa takwimu kamili za ajira jinsi tunavyokwenda. Lakini niseme kwamba sambamba na hilo, tunaelewa kwamba vijana wetu hawa wanakabiliwa pia na tatizo la ukosefu wa ufundi stadi na stadi za kazi, kwamba kijana anamaliza shule yake, skuli yake, lakini anakaa na vyeti vyake kusubiri ajira ya serikali. Na hii ni kwa sababu hatujawatayarisha vya kutosha kujua stadi za kazi na kupata ule utaalamu kwamba kazi zipo, ni yeye kuchangamkia na kwenda kujiajiri mwenyewe. Na hapa nataka nisemee mambo mawili, ajira na kazi. Vijana wengi wengi tukimaliza kusoma tunasubiri ajira, lakini hatuhangaiki kutafuta fursa za kazi. Kazi ziko nyingi sana Tanzania, nyingi sana. Ni vijana kuchakarika na kuziona hizo fursa na kuanza kuzitumia. Sasa tukijua kwamba tuna tatizo hilo, tuna changamoto hiyo ya ukosefu au kutokutambua fursa za kazi, serikali yenu, serikali zote mbili, tunakwenda kuongeza idadi ya vyuo vya amali, vyuo ambavyo vitafundisha vijana na kuwaonesha maeneo ya kazi na kuwafundisha jinsi ya kuingia katika maeneo hayo. Pamoja na fursa za kazi, tunajua pia kuna tatizo la mitaji kwa vijana, swala ambalo nalo tunalifanyia kazi. Kwenye yote mawili, la ajira na la vyuo vya ufundi, kwa sasa hivi tayari Tanzania tunakwenda na vyuo vya ufundi karibu kila wilaya, ili vijana wa mawilayani huko waweze kufundishwa huko, lakini tunaongeza idadi ya vyuo vya ufundi. Lakini kwenye hili la mitaji tumejitahidi pia, kuna mifuko kadhaa imeanzishwa, kuna fedha za halmashauri, na kwa huku Unguja kuna mifuko kadhaa, Unguja na Pemba, Zanzibar, kuna mifuko kadhaa ambayo inatoa mikopo kwa vijana, lakini bado kwa sababu vijana ni wengi zaidi, mikopo ile bado haijatosheleza kuwafikia vijana. Kwa serikali zenu zote mbili tunafanya mazungumzo na mashirika kadhaa ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika kuangalia uwezekano kwanza wa kuanzisha benki ya wajasiriamali ambao mtakuwa ndio vijana, lakini pia kuweka mifuko mingine tofauti tofauti ili vijana muweze kupata mitaji na muweze kufanya kazi. Nimeambiwa kwa hapa Zanzibar kwamba tayari kuna vyuo mbalimbali vya mafunzo ya amali vimeanzishwa katika maeneo ile cha Mkokotoni na vitongoji ni cha muda mrefu, lakini nimeambiwa Mwanakwerekwe na Raha Leo pia kuna vyuo vya amali, na kwa huku Pemba Daya nayo imeongezewa chuo cha amali. Nataka niwaahidi vyuo vingine zaidi vinakuja kwenye mawilaya ili kuwatayarisha vijana wetu. Nitumie fursa hii pia nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutenga jumla ya shilingi bilioni 84.85.4. Hii ni pesa nyingi sana kwa Zanzibar. Bilioni 85.4 hizi zimetengwa sasa hivi. Lakini tunajua wakati wa awamu ya 7 fedha nyingi pia ilitoka kwa vijana ili kuwapa fursa za kujiajiri na kuajiri wenzao. Kwa bilioni 85.4 zimetengwa, ambapo walengwa na wanufaika wakuu wa fedha hizi ni vijana. Nitoe wito kwa vijana muweze kuchangamkia fursa hiyo kama kauli mbiu kuu yenu inayosema Uchumi wa buluu ni fursa yetu vijana, tuitumie ipasavyo. Na ni kweli uchumi wa buluu ni fursa kubwa kwa vijana, itumiwe tu ipasavyo. Tukiangalia ndani ya uchumi wa buluu, huu ni uchumi wa kutumia maji, iwe maji ya bahari, iwe maji ya maziwa, lakini ni uchumi unaotokana na matumizi au rasilimali ya maji. Kwa hiyo kwa Zanzibar hapa Mwenyezi Mungu ametuumba kuwa visiwa, na kwa maana hiyo tumezungukwa na maji. Na tunapozungukwa na maji kuna fursa nyingi, mbali za uchimbaji wa mafuta na gesi, mbali za usafiri ndani ya maji, kuwa na mameli na ajira za kwenye mameli, mbali uvuvi tunaofanya kila siku wa kawaida na ule wa bahari kuu, kuna kilimo na ufugaji ndani ya bahari. Leo asubuhi nilikuwa naangalia program fulani inaonyeshwa kwenye TV, na nikaona vijana wa eneo fulani wanafuga samaki. Wanafuga samaki lakini wanafuga na kaa. Na wakawa wanahojiwa, wanaeleza kwamba sisi hawa kaa kila wiki tunasafirisha kontena 2, 3 au 4 kwenda China. Na ni makaa makubwa hivi. Na kama wanapeleka China ina maana pesa nyingi wanapata kwa ajili hiyo. Lakini ni kikundi kimoja. Kwa hiyo ningeomba sana vijana, hiyo ni fursa. Kuna bilioni 85.4. Maeneo ya bahari ni makubwa, mikoko iko mingi, maeneo mengi. Hamasisheni, kaanzisheni huo ufugaji. Kuna ufugaji wa kaa, kuna ufugaji wa majongoo ambao kikundi hicho hicho kimesema wanafanya hivyo pia, na soko ni China. Na kama mnavyojua China, Singapore na maeneo yale, vyakula hivi vinatumika kwa wingi sana. Kuna soko kubwa sana. Kwa hiyo jinsi mtakavyozalisha, soko lipo, lakini wote mnasubiri mwajiriwe ofisini, mwajiriwe vikosini, ndio utajijua kwamba sasa nimepata ajira. Naomba kaangalieni fursa za kazi. Fursa za kazi ziko nyingi, na ni aibu kijana kukaa bila kazi. Na hapa nitaizungumzia changamoto inayofuata. Changamoto inayofuata ni nyinyi vijana kuto kujua au kuto kutumia fursa zilizopo. Hamzitumii kabisa fursa zilizopo. Kwa hiyo niwaombe sana vijana, kuna fursa nyingi, piteni vyuoni, mtaelekezwa jinsi ya fursa hizo kuziona. Fedha ipo ya mtaji, tutatoa kidogo kidogo, tutaendelea kuingiza fedha kwenye mifuko yenu ili muweze kujiajiri, muendeshe maisha yenu. Lakini jengine nalotaka kulizungumza kwenu vijana ni swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, ambalo ni changamoto lakini ni fursa pia. Kuna fursa nyingi kwenye swala hili. Kaeni na Wizara ya Mazingira inayohusika na swala hili, mtakwenda kuona fursa nyingi. Jiungeni, kazitumieni hizo fursa. Ombeni pesa katika bilioni 85, hata mpate milioni 300, 400, mwende mkaingize huko. Kuna fursa nyingi sana kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Na hili ni eneo la vijana kulichangamkia, kwa sababu sisi Zanzibar linatuathiri kwa kiasi kikubwa. Acha kupanda kwa joto, ambapo kupanda kwa joto kunapandisha kima au kina cha bahari. Na kina cha bahari kinachopanda, maeneo yetu hayako salama. Tuna mifano inaonekana wazi hapa Pemba, hata kule Unguja. Unguja pale kwa Mheshimiwa Masauni imetubidi kujenga ukuta ili kuzuia bahari isiendelee kuja huku juu. Lakini Kisiwa Panza hapa Pemba pia tumejenga mikuta kuzuia bahari isiingie kwa wananchi. Lakini kuna maeneo bado ambayo hatujajengea ukuta, bahari inakwenda kwa wananchi. Na sio Unguja na Pemba peke yake, hata Pangani kule Tanga, bahari kwa kiasi kikubwa inakula maeneo ya wananchi. Lakini mbaya zaidi, tumeanza kushuhudia visiwa vyetu vidogo vidogo vikizama. Tayari vinazama kwa sababu bahari imekuja juu sana kuliko wakati sisi tunazaliwa, bahari ilikuwa chini sana.
Na yote hayo ni kwa sababu tumeharibu mazingira. Kwa vijana kwenye eneo la mazingira kuna kazi nyingi za kufanya.